Awamu ya pili ya kipindi cha Dau la Elimu hii tarehe 21 mwaka 2017 mwezi wa Januari. Tunazungumzia ukame ulivyoathiri masomo katika maeneo mbalimbali na tuko naye studioni Caroline Bii ambaye ni mwanahabari hapa KTN News ambaye alikuwa huko jana na juzi akaangazia masuala mengi tu ambayo baadaye ataendelea katika taarifa zitakazofuata labda kesho au kesho kutwa. Lakini kwa sasa ningependa basi tuchukue fursa hii kusikiliza maoni yake gavana wa kaunti ya Marsabit Ukur Yatani kuhusu swala hilo.
Na tunauliza walimu hasa principal za secondary school, wanafunzi wetu hawana uwezo kwa sababu wananchi na wazazi wao hawana uwezo wa kulipa karo. Msitumie nafasi hiyo kuwafukuza kwa sababu hawajalipa. Ninyi muongoje, na sisi kama viongozi tutaangalia mbinu ya kuweza kusaidia mambo ya karo pia. Hatuna uwezo sasa, lakini tunaanza kufikiria jinsi ambayo tunaweza kusaidia. Tutazungumza pia, tutapeleka hoja kwa county assembly yetu, tuone kama tunaweza kuweka kiwango fulani ya kusaidia wale ko desperate situation.
Asante sana. Huyo ni Ukur Yatani ambaye ni gavana wa kaunti ya Marsabit. Vile vile kutoka huku Marsabit kwa njia ya simu ametupigia Ali Mohamed. Hujambo Ali?
Habari ndugu yangu.
Karibu sana bwana. Wasemaje, hali iko vipi ndugu yangu?
Nashukuru, tunashukuru.
Naam.
Wacha niseme mawili matatu.
Naam.
Shida iliyoko kubwa ni competition kati ya national government na county government.
Ndio.
Agriculture is devolved. Health is devolved. Water is devolved. Sasa serikali kuu inasema county iangalia. Serikali county inasema sisi hatuna pesa, pesa inatoka national government. Sasa nani anaumia hapo katikati?
Ndio.
Hapo ndio shida kubwa tunayo. Hii mambo ya devolution, kama ni kudevolve hata funds ilikuwa devolved kwa county ndio tujue tuta blame county government. Sasa tujue tu blame national government, vitu zingine ziko kwa county, sijui national strategic grain, sijui za hii storage inatakana ibaki huko, sijui hata vitu inaenda namna gani. Katikati hii tuko kuviringwa, watu wengine wanaumia.
Ndio.
Halo? Halo?
Naam, nakupata vizuri, endelea.
Hapo ndio shida ndio tunayo. Hii mambo ya national sijui strategic grain reserve nasikia ni function ya national government.
Na ndugu Mohamed, ningeuliza labda kuhusu elimu upande huo, shule ziko namna gani, mahudhurio darasani, je, wanafunzi wapo, walimu wapo, masomo yako kawaida ama namna gani?
Inadepend na joto kidogo iko zone tofauti tofauti. Kuna mahali iko severe hakuna hata skuli. Lakini kuna mahali kidogo iko nafuu. Halo?
Naam.
Sasa hapo ndio tuko na shida sana kwa hii mambo ya planning strategy. Tangu mambo ya devolution kuja, watu serikali na national na hii counties wanashindana. Inasema ni function yako, lakini hana pesa. Without resources what can the county government do? This will have a problem. Na hiyo ndio inaleta hii conflict. Alafu ya pili, kila mara kitu kitendeka nasikia watu wa opposition wanaambiwa they chip in. Opposition don't have, we don't pay tax to the opposition, we pay tax to the national government. The government of the day.
Ndio.
Hao ndio takana watusaidie bwana kwa hali na mali. Hao ndio sisi tunalipa tax kwa, we don't pay to the opposition government.
Ndio. Kweli. Ndio.
So they are the ones who at the moment at the government they should make sure that what is written in the constitution is followed. Sio saa ya kukula unakula peke yako, shida ikitokea unasema hata mtu ya opposition akuja kutusaidia. Anasaidia yeye ana fund. Fund we pay tax to the government of the day. So hii mambo ya kutafuta blame na kusupport hapa na kusaidia, mimi nafikiri kidogo iko na makosa. Alafu kidogo juzi hivi nilijaribu kupiga wakati ile mtu ya UNO alikuwa pale.
Naam. Ndio.
Ile mtu ile ya Kuso.
Huyu akusu Charles Mukhwaya.
Nilikosa nafasi. Nilijaribu kupiga sana nikakosa nafasi.
Pole.
Hii watu ya Council of University, hii Council of University Education.
Ndio.
When these guys were taking people with the mnasikia sijui wataanza kuinvestigate degrees za watu kutoka sijui mwaka gani.
Ndio.
Kama hujui ulipita namna gani, ulipata degree, una masters mbili ama una PhD na una ya form 4 na ya form ya standard 8, uta expect ulipata PhD mbili namna gani ama masters mbili namna gani ama diploma nne namna gani? Sasa hiyo vitu zisitumiwe kuvictimize some politicians who you don't like.
Ndio.
Na iwe it's not only local universities, those criteria should also go for those foreign university candidates from outside universities. Wale wamekuja kutoka Australia, sijui kutoka wapi na madigrii 5.
Ndio.
Unaona bana?
Naam.
So wakichunguza wachunguze na honesty na sincerity. Na
Asante sana, muda haturuhusu, lakini tunashukuru kwa mchango wako ndugu Ali Mohamed kutoka Marsabit.
Alafu pia kidogo pia ndugu yangu.
Wiki ijayo pia ni siku. Kwa sasa ningependa kuchukua simu yake Janet Muthoni Ouko ambaye ni mratibu wa taifa katika shirika la Elimu Yetu Coalition. Amekata simu, tutampigia, atatupigia baadaye. Aha, basi tuendelee basi tu. Huyu bwana ameongea kuhusu sera nini, amekadhibika sana kwamba serikali haitilii maanani mambo mengi.
Ni mipango ya taifa, na kitu ambacho kinasikitisha ni kwamba mawaziri ambao wamekuwa wakitoa taarifa hapo awali wakisema kwa wanatenga, mbona fedha ziwe zinatengwa leo kama tayari athari zimekwisha kuonekana na watu wameanza kupoteza maisha yao.
Zinatengwa tengwa kila siku, zinatengwa. Hii kutenga tenga hii.
Jambo la kusikitisha ni kwamba itakapofika mwisho wa mwaka wa fedha wa Kenya, utapata kuna wizara ambazo zitaregesha pesa ambazo hazikutumia, lakini hazijatumika na kuna watu wanahangaika.
Oh.
Nadhani hivyo ndio sababu nilikuwa nasema rais mwenyewe angechukua jukumu binafsi ya kusimamia hili janga ili atoe mwelekeo, kwa sababu tukiwacha vile ilivyo, mawaziri hawa wengine sijui ni kwa sababu ya joto la siasa ama ni kwa sababu hawajali, hauwezi jua, lakini wengi wao hawafanyi chochote. Hapa mjini Nairobi, serikali ya kaunti imesema juzi watu wanaosha magari kando ya barabara huko na kule waanze kufunga kwa sababu viwango vya maji vimepungua sana. Haya maji yanayotumika mji wa Nairobi yanatoka sehemu za kati mwa nchi ya Kenya. Sasa kama kule hakuna maji, athari zinafika hapa. Na kwa miaka mingi tumekuwa tukiona wakati kuna kiangazi, wafugaji kutoka sehemu za Kajiado wamekuwa wanaingia jijini na mifugo wao kwa sababu huwa kuna maji, hata kama ni maji ya taka, mifugo wanapata nafuu kidogo.
Kabla hujaendelea, wacha tuchukue simu yake Janet Muthoni Ouko ambaye ni mratibu wa taifa wa shirika la Elimu Yetu Coalition. Janet, hujambo?
Sijambo Frank.
Uko maeneo gani Kenya hii leo dada?
Niko pande za Nairobi ndo nimerudi jijini hapa.
Asante sana. Kwa hivyo leo hii tuko na mada ambayo nafikiri bila shaka ulikuwa unafuatilia na umejua kwamba tunaongea kuhusu nini.
Ndio.
Ndio.
Aha.
Unasemaje sasa kuhusu masuala ya ukame nchini na njaa na hususan ukihusisha na masuala ya shule?
Nadhani jambo la njaa ama janga ambalo limekabidhi nchi yetu kwa wakati huu ni jambo ambalo linaathiri harakati ama shughuli za elimu kwa njia mingi zaidi.
Ndio.
Manake ikizingatiwa kwamba mahali ambapo kuna food programs, utafiti umeonyesha kwamba kuna baadhi ya maeneo humu nchini ambapo kama hakuna chakula ambacho kinatolewa pale shuleni, basi watoto hawaji shuleni.
Ndio.
Hiyo inakuonyesha kwamba kuna uhusiano mkubwa sana kati ya chakula na jambo la access kwa masomo.
Ndio.
Na wakati huu ambapo nilikuwa naenda sokoni leo, kuna mama ameniuliza hajui watoto ambao waliko katika boarding schools wana survive aje.
Naam.
Manake hili janga najua maybe vegetables pia zimekosekana, kwa hivyo ni sharti ama ni unapata kwamba hata wale ambao wanapikiwa vyakula pale shuleni pia hao wanapata changamoto.
Ndio. Ndio.
Lakini kuna maeneo ambayo yameathirika zaidi, kama vile ambavyo tunaweza kuona kwa runinga, hata wakati mwingine ukitembea humu nchini unaona watoto wamedhoofika zaidi, afya zao zimerudi chini zaidi. Sasa ikawa kwamba ni watoto ambao hawawezi hata fundishwa au kusomeshwa, na ni sharti kwa dharura sana wale watoto wapelekewe chakula, manake ni jambo ambalo linaweza sababisha hata kupoteza maisha.
Ndio. Ndio.
Wazazi wao pia inakuwa ni ngumu kabisa kuconcentrate na mambo ya masomo, manake harakati ama shughuli katika pale nyumbani itakuwa aidha ni za kutafutia mifugo maji, kutafuta vyakula, kutafuta pia maji ya domestic use pale. Unapata kwamba suala la masomo ni suala ambalo limeathirika zaidi.
Ndio.
Kwa hivyo ni tuseme kwamba ni jambo ambalo tunajiongelelea hapa katika taifa letu. Mwaka nenda mwaka rudi, unapata kwamba ukifika msimu fulani, mvua ikipotea, basi tunakuwa na matatizo kama yale. Nadhani kuna kiashiria ama inaashiria labda ukosefu wa mpangilio fulani ambao utahakikisha kwamba hata kama maji hayapo, basi kuna mikakati ambayo serikali Imeweka.
Ndio.
Sana sana wakati huu wa sasa hatuwezi sema ambapo tulipo sasa hivi ni kama pale tulikuwa miaka 10 iliyopita. Nataka kusema masuala ya targeting na ili pesa ambazo zinatumika kama pesa za CDF, ili wanasiasa waweze kuzingatia ni shughuli zipi ambazo zitastawisha uchumi.
Ndio.
Maanake ukiangalia swala la maji, kuna maeneo mengine kati ambao wale ambao wako na mifugo, hiyo mifugo ndio wana depend nayo economically, hata ndio watauza ili wapate karo za kupeleka watoto shule.
Ndio.
So mifugo hiyo itakapofariki, basi utapata kwamba kuna a very big gap. Nataka kutathmini kwamba kuna watoto ambao watakosa karo ya shule, manake the economic activity pale imekuwa disrupted na njaa na mambo kama yale. Kwa hivyo
Dada Janet, tunashukuru sana kwa mchango wako, lakini kabla sijakuacha nataka nikupe taarifa nzuri kuhusu yule kijana wetu ambaye unakumbuka wiki iliyopita tulikuwa naye hapa studioni.
ndio.
Kijana amepata msaada, bila shaka umetazama hapo kwenye kipindi, kijana sasa ameingia shuleni. Unaonaje?
Nashukuru kabisa.
Sema amin.
Asante.
Asante sana Janet Muthoni huko ambaye ni mchambuzi wa masuala ya elimu na vile vile huwa tunashirikiana naye kwa karibu sana kuhusu masuala haya, masuala ibuka katika mambo ya elimu. Naitwa Aringo Margaret kutoka Funyula. Funyula ama Funyula? How do you call it?
Funyula.
Funyula. Naitwa Aringo kutoka Margaret kutoka Funyula na Nundu. Anasema na Nundu umekauka mara ya kwanza nikiona nina 48 years mimea yote imekauka. Kwa hivyo ukame huu ni kama sehemu kadhaa tu. Hello KTN, ni Wambua kutoka Nakuru. Mimi nasema is good to prevent this drought, to prevent the death of those Kenyans who are facing this harsh climatic condition. Other this voting issue which they have put in front line. Nafikiri anajaribu kusema kwamba sasa hivi tunazungumzia masuala ya kura nini na nini, lakini kuna ukweli ni kwamba watu wanakufa. Aha. Habari zenu, serikali inafaa kuwajibika hali ya njaa kwa masuala ya elimu, jinsi Mr. Matiang'i alivyokuwa na njia mingi za kuzuia wizi wa mitihani, asaidie serikali na njia mwafaka za kusuluhisha baa la njaa ili elimu isirudi chini. Ni Jackson kutoka Machakos. Mwalimu Frank, show ni nzuri, mwaweza kuwa na marudio kwa wale waliokosa. Ni Wini ndio, ni Wini. Wini, hii show huwa inarudiwa. Kwa hivyo kesho alfajiri ukiamka mwendo wa saa 12 hivi uweke runinga yako KTN News itarudiwa. Vile vile katika mtandao wetu, katika website yetu, si ndio huwa ipo. Kwa hivyo
Naam. Kwa YouTube
YouTube.
kwa YouTube baada ya hapa tu mwendo wa saa 12 tayari itakuwepo.
Hata YouTube
Kwa hivyo just dial, type
itakuwa imewekwa.
Dau la elimu.
Dau la Elimu.
Dau la Elimu, utaona tu the latest one ambayo itakuwa ni hii ya leo. Utaona nimevaa nilivyovaa hapa, utakuwa nimevaa hivyo. Ukiona watu wamevaa hivi katika hiyo picha ujue basi ndio hiyo ya leo.
Ya Frank kuna mambo.
Asante. Wakesho baadaye nitakuruhusu uondoke, but kabla hujaondoka tuambie kwamba ukiangalia ranking ambayo inafanywa shule katika shule hizi, mtoto ambaye yuko Marsabit tunataka tumrank sawia na yule ambaye yuko kule Kakamega, Eldoret na kadhalika, unasemaje?
Naam. Kwa mtazamo wangu nafikiri labda tuko na waziri mzuri kabisa, waziri ambaye kusema kweli utendakazi wake umeonekana na ni waziri ambaye ametilia maanani sana swala la elimu.
Ndio.
Kwa hivyo mimi kwa upande wangu ningemsihi tu labda akae chini na wale washikadau husika waweze kutathmini swala hili, maanake kusema kweli huwezi ukaangalia mtoto ambaye ako Marsabit ambaye sasa anahangaika kutafutia mfugo wao labda maji, huenda mzazi wake pia ni mgonjwa anahangaika kumtafutia chakula. Yaani yeye akili yake tu sasa si masomo, lakini ni jinsi atakavyojikimu kimaisha. Alafu ikija kwenye mtihani wa kitaifa unataka kumrank vile vile na mwanafunzi ambaye yuko jijini Nairobi, ambaye kidogo amebahatika, labda amekuwa boarding school, mzazi wake anaenda anamsalimia kila baada ya majuma mawili kumjulia hali na kuhakikisha kwamba amepata vifaa vyote. Kwa hivyo kusema kweli, labda ni jambo ambalo kwenye siku zijazo linafaa liangaliwe na labda pengine tuweze tusiwaweke wawe kwenye kiwango kimoja, tuangalie hiyo hali na mambo labda yatakuwa bora zaidi.
Mchango wako?
Kwangu naweza sema kuwa zaidi ya watoto kutoka eneo la Marsabit, swala ambalo kila asubuhi inafaa watoke pale nyumbani waende watafutie mifugo malisho.
Ndio.
Unaona, kutoka asubuhi hadi jioni.
Ni swala lenyewe tena litarudiwa kesho, kesho kutwa, mtondo mtondo go. Kwa hivyo ukipata kuwa jinsi ambavyo wanafanya ile ranking, naweza sema kuwa si sawa. Kwa hivyo serikali inafaa iweze na washikadau waweze kujadiliana kuona jinsi ambavyo hawa watoto pia wanaweza kupata usawa katika elimu. Maanake kwao elimu ni vigumu zaidi kuliko wale naweza sema wa Nairobi ama katika kaunti zingine ambazo ziko katika hali nzuri. Wao wanapitia changamoto zaidi kushinda watoto kutoka Nairobi ama kaunti zingine. Kwa hivyo nadhani kuwa washikadau, walimu waweze kuketi chini waone jinsi ambavyo hawa watoto pia wanaweza kushughulikiwa na mitihani au ranking iwekwe iwe sawa.
Asante sana. Kwa njia ya simu ningependa kuchukua simu yake Mwalimu Tomkin Baraza ambaye watu tuko naye katika kipindi hiki. Tomkin, hujambo?
Si jambo sana kaka Frank.
Sauti nzito kweli, uko wapi bwana?
Niko Nakuru.
Familia hawajambo?
Nimetembelea, jambo sana.
Asante sana. Kwa hivyo ningependa kukuuliza kwamba unaonaje hali ambayo iko kule Marsabit, Garissa, ukame kwa ujumla kuhusiana na mambo ya elimu?
Kwanza mi nazungumzia juu ya hizo sehemu. Nikianza kufunza nakumbuka nilianza kufunza hizo sehemu ambazo ni kame.
Ndio.
Kule Baringo, East Pokot, nikaenda West Pokot. Nikiwa barubaru huko hivyo, watu wanapitia shida nyingi sana. Wanafunzi huko wanapitia changamoto nyingi sana. Na vile mwenzetu Wesaya amesema, serikali inatakana ikuwe na mipango ya kudumu, si kungojea tu tuna janga kama hili kisha wanaanza kusema wanakaa na wanachukua muda na pesa nyingi sana zinaharibika kwa kutumia vitu vingine. Kwa hivyo unaona hali ya elimu huko hivyo, hata mwanafunzi akikaa darasani akifunzwa hawezi kuelewa ukilinganisha na vile dada Cecilia Wakesho amesema, na yule wa Nairobi.
Hata mwalimu mwenyewe akifundisha, mwalimu ni mnyonge, manake alilala njaa jana bwana, hata hana maji hata chochote, hata tone bwana tumboni bwana.
Hata mwenyewe umekula hana chochote hivyo. Kwa hivyo na wakiweza kupea mtihani ambao ni sawa, alafu waweze kulinganisha sawa, naona si hali halisi. Na lakini tunashukuru manake sehemu kama hizo pia kuna mashirika ambayo ni ya binafsi ambayo pia huja na kusaidia wananchi wa huko, lakini vile unasema mtu amepewa mahindi kama korogoro mbili hivi alafu amalize mwezi mmoja hivyo, inakuwa
Nilijua lazima tuseme gorogoro, Mluya na gorogoro. Asante sana Mwalimu Baraza, tunashukuru sana kwa mchango wako, manake sasa hivi tunachukua pumziko fupi.
sawa sawa.
Tunarudi tena baadaye na sehemu ya tatu na ya mwisho kuhusu mdahalo huu ambao watu wanachangia kuhusu ni vipi tunaweza kuamua wale wanafunzi ambao au na walimu wale ambao wako katika maeneo kame hawana chakula. Bila chakula basi mtoto hawezi akawa na concentration darasani. Usiende mbali, ni kipindi cha Dau la Elimu.